E bwana, kama bado hujabonyeza neno subscribe, ni kukumbushe tu kwamba unapitwa na vitu vingi, ila hujachelewa. Unaweza kutembelea katika chaneli ya Msafi Media ukaweza kusubscribe ili uweze kupata habari zetu na notification zetu kadha wa kadha. E bwana, pia unaweza kutembelea pale Instagram yetu, utatufollow kwa jina la Msafi Media, uendelee kupata update zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kwamba hii ni OT Chamber ya Msafi Media. Jina langu naitwa Don Lamata Boy kutoka Msafi Media. E bwana, big news ambayo imetufikia right now ni kumuhusu mwanadada Kajala Masanja. Wengi tunafahamu kwamba Kajala Masanja alikuwa na mahusiano na Konde Boy, na I mean CEO wa Konde Music Worldwide. Nafikiri hakuna anayebisha hilo, na wengi tulikuwa mashuhuda kwa mahusiano yale ambayo yalikuwa yakidumu, mapenzi mubashara. E bwana, hapa katikati kukatokea figisu kati ya Harmonize pamoja na Kajala. E bwana, sababu kubwa ilielezwa kwamba Harmonize alikuwa anataka kutoka na Paulina mtoto wa Kajala, ina maana alikuwa anataka kula kuku na mayai yake. E bwana, kuna vitu ambavyo Kajala ameweza kutusanua kuhusiana na Attitude, ngoma hii ambayo imeachiwa na inaendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya YouTube na inaendelea kukimbiza na bado pia inaendelea kuvunja rekodi kadha wa kadha. Najua unataka kufahamu kwamba ni kipi ambacho amekisema Kajala Masanja. Usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. E bwana, Kajala Masanja ameweza kutusanua kitu ambacho tulikuwa hatukifahamu kuhusiana na Attitude ya kwake Harmonize. Lakini si Kajala tu, bali Paulina pia ameweza kuthibitisha hilo ambalo mama yake ameweza kulinena. Kama tunavyofahamu kwamba Kajala Masanja baada ya kuvunja mahusiano na mtu mzima Harmonize, Harmonenga aliweza kusafiri kuelekea nchini Dubai kwenda kutuliza stress, kuweza kutuliza akili yake kuhusiana na mahusiano yake ambayo alikuwa nayo hapo awali na baada ya kuweza kuvunjika. E bwana, kama tunavyofahamu Harmonize ana mwanasheria wake. Mwanasheria akaamua kwenda kushtaki, kufungua kesi mahakamani ya tuhuma ambazo anazohisi kwamba si za kweli. Harmonize ametuhumiwa kwa tuhuma mbalimbali, kwa kashfa na maneno ya ajabu ambayo Kajala ameweza kumtolea. I mean pia Rayvanny alihusishwa humo, lakini pia Fundi Majumba naye alihusishwa humo katika kesi hiyo. Bwana, baada ya mwanadada kushuka nchini Tanzania, namzungumzia Kajala Masanja pamoja na mwanae kutoka nchini Dubai, walikutana na barua ya kuweza kufika pale mahakamani, amini polisi, kwenda kujibu shutuma hizo. Lao walienda kuzijibu pale ambavyo wameweza, lakini mwisho tukapata habari kwamba so liliisha kwa design hilo. Bwana, muda huu sasa Kajala ameamua kutusanua kitu ambacho hatukuweza kukifahamu. E bwana, hivi unajua kwamba Harmonize pamoja na H Baba pamoja na Awilo Longomba wameachia ngoma inayofahamika kwa jina la Attitude, ngoma ambayo inasumbua na inavunja rekodi. Hasa alichokisema mwanadada Kajala Masanja kuhusiana na ngoma hilo, amedai kwamba Harmonize hakuandika ile ngoma, isipokuwa Harmonize ngoma ile aliandikiwa bwana, aliandikiwa na H Baba, kisha akaweza kumpatia ngoma ile Harmonize baada ya kuipenda, kisha akarekodi kwamba Harmonize baada ya kusikia biti ile alijaribu kuingiza chorus, lakini chorus zake zilikuwa hazina ubora katika biti ile, hivyo H Baba akamwandikia Harmonize ngoma kisha kuweza kumpatia, ambapo Harmonize naye baada ya kuisikiliza ngoma ile aliipenda, hivyo akaamua kumshirikisha H Baba pamoja na Awilo Longomba. Lakini pia kulikuwa kuna makubaliano ambayo walikuwa na makubaliano baina yake yeye Harmonize pamoja na H Baba kuhusiana na ngoma hiyo kwamba itakapokuwa imekamilika aweze kumlipa, lakini imekuwa tofauti baada ya H Baba kutokulipwa, alafu akang'aka design fulani kama vile H Baba ameamua kudai, swala ambalo tulikuwa tunashindwa kulielewa. Hivyo mwanadada Kajala Masanja akaamua kutuweka sawa kwamba H Baba alikuwa anadai haki yake kwa Harmonize ya kulipwa kuandika ngoma ile ya Attitude, ambako alikubaliana kwamba ngoma itakapouza Basi anaweza kumkatia mtonyo wake kama walivyokubaliana, lakini hatima yake mpaka sasa hivi H Baba kuweza kupata hazina yake, ambako H Baba anatumia ukarimu wa kutokumdhalilisha Harmonize kuweza kudai haki yake, lakini imefika wakati H Baba uzalendo umemshinda. Hivyo mwanadada Kajala Masanja akaamua kuingilia kati katika Instagram yake na kuposti kitu kwamba hewe H Baba, dai haki yako, usimchekee mtu, kuja mjini kuangalia mataa, isipokuwa umekuja kufanya kazi na kutafuta hela. Konde Boy hana lolote, hana chochote, isipokuwa anataka kuweza kuchezea kipaji chako ulichonacho. Kwa hiyo dai haki yako ili uweze kuendesha familia yako kwa ustaarabu na si kuweza kumchekea. Bwana, swala hili ambako ameweza kuandika posti hii mwanadada Kajala Masanja katika Instagram yake, swala limeweza kuzua mjadala mkubwa sana, ambako kwamba wengi tukawa tunajiuliza kwamba je, ni kweli hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kwamba H Baba ameamua kuweza kung'aka kutaka kwamba alipwe, na tunavyojua kwamba H Baba ni chawa wa Harmonize na H Baba hakuweza kuzungumza mahala popote kwamba anadai haki yake, lakini tumeona kwamba katika Instagram yake H Baba kuna ujumbe ambao aliuandika kisha akaufuta, ambao ujumbe huo alikuwa akimfikishia Harmonize, na inavyosemekana kwamba Harmonize na H Baba mpaka sasa hivi mahusiano yao kama vile yanalegalega tu, hayaeleweki. Posti hiyo ambayo H Baba aliandika hivi kwamba wema huzaa dhambi. Nimejitoa kuweza kufanya kitu kilicho bora, lakini imekuwa tofauti kwa yule ambaye nimemfanyia. Hakika maisha ni kupambana. Hivyo ndivyo ambavyo H Baba ameandika. Wanazengo wakatafsiri kwamba pengine swala lile ambalo amelisema mwanadada Kajala Masanja kuhusiana kwamba Harmonize aliandikiwa ngoma na H Baba alafu walikubaliana mlipe, ikawa tofauti kutokuma akawa hajamlipa, likando sababu ya H Baba kuweza kuandika ujumbe huo katika Instagram yake. Bwana, tuifuatilia mara ya pili tuangalie kwamba posti za mashabiki, I mean na posti za watu wakubwa, kuona pale chini ni kitu gani ambacho wameweza kuposti, tukakuta kwamba H Baba ameweza kufuta posti yake ile, hatimaye hatukufanikiwa kuweza kuona ama kusoma komenti zozote. Bwana, katika Instagram ya mwanadada Paulina Kajala Masanja, huyu ni mtoto wa Kajala Masanja, amethibitisha kwamba kweli kabisa mama, kwa kile ambacho umekisema, watu wanatembelea nyota za watu, lipa sasa. Hiko ndivyo ambavyo ameweza kuandika mwanadada Paulina Kajala Masanja. Hivyo imetuthibitishia kuwa pengine Harmonize ni kweli hakuweza kuandika ngoma ile isipokuwa ameandikiwa, lakini vitu kama hivyo imekuwa tofauti, ameenda tofauti na makubaliano ya msanii H Baba. Wengi tunafahamu H Baba ni msanii mzuri sana na ana uwezo mkubwa wa kuweza kuandika ngoma. Ngoma mfano kama ngoma ya Mpenzi Bubu ambayo iliweza kusumbua sana na mpaka sasa hivi inaendelea kusumbua katika mitandao na inafuatiliwa sana na watu wengi sana. Na ni msanii mzuri sana, mwandishi katika ngoma za dance, na hapa nyuma aliweza kuachia ngoma inayofahamika kwa jina la Mariamu, ngoma ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri. Ngoma ina kideo cha ubunifu ambacho kimeendelea kutrending katika mitandao kadha wa kadha, na H Baba kuweza kutuweka wazi kwamba ni kweli anadai hazina kwa Harmonize, lakini maneno tunaweza kuyasikia kwa wanadada hawa ambako mwanadada Kajala alikuwa ni mtu wa karibu sana na Harmonize kuhusiana na walikuwa na mahusiano na vitu vingine kama hivyo, pengine vikatuthibitishia kwamba huenda ikawa kweli kinachosemwa pengine kikawa ni kweli, na bado tunaendelea kusubiria posti ya Harmonize katika Instagram yake. Hakuweza kuposti kitu chochote wala kuzungumzia kitu chochote kuhusiana na swala hili. Otherwise katika Instagram pia ya H Baba baada ya kuandika ujumbe ule na kufuta, hakuweza kuposti ujumbe mwingine wowote mpaka sasa hivi. Sasa tunajiuliza kwamba maana yake ya kufuta ni kwamba wameshamalizana na Harmonize ama ni vitu gani vingine vinavyoendelea. Najua shabiki wa Msafi Media unataka kuweza kujua. Nikukumbushe tu kwamba kama bado hujasubscribe, endelea kusubscribe kwa wingi ili uweze kupata update zetu na notification zetu mbalimbali.
Lakini pia unaweza kutembelea katika Instagram yetu ukatufollow kama Msafi Media na vitu vingine kama hivyo. Hii ni Hot Chamber, jina langu ni Doni Lamata Boy wa Msafi Media.